Ndiyo taswira tuliyokutana nayo Jumapili asubuhi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo jijini Nairobi. Ndiyo njia pekee ambayo labda jamaa hawa waliweza kuelezea uchungu na huzuni zao baada ya kuwapoteza jamaa zao Jumamosi asubuhi walipouawa huko Mandera. Kwa namna moja au nyingine, jamaa hawa walikuwa na sababu ya kukereka.
They are freely walking into our country, butcher our people, go back, and yet the same people, we hear their same rhetorics that something is being done about our security.
I think the president is not doing what he's supposed to do because it's too much now. He has to do the overhaul of the security system in the country.
Kwa familia hii, mwana wao aliyetambulika tu kama Dennis alikuwa ni daktari ambaye ndio mwanzo ua lake lilikuwa limeanza kuchanua. Alikuwa na miaka 26 tu.
We joined hands, uncles, we educated Dennis. We've been looking for a job for him, and that is how we landed in Mandera, because of the passion to treat. Now he's a victim of this kind. You can imagine we had thought that he is now come up in that family to lead the other siblings.
Joseph Simiyu amempoteza mpwa wake Timothy Wafula ambaye alikuwa akifunza katika shule ya Mandera Academy kwa miaka miwili tu. Marehemu hakupata kumwona mwanawe mchanga baada ya kuahirisha kumwona alipozaliwa kwa sababu ya kukosa nauli.
He was a very young man. He was born in 1990, that is around 24 years. He just married recently. The wife, in fact, he gave birth to a son who is now around 7 months. And unfortunately, he has never seen the child because when the wife gave birth, he was at work and he has never come until he met his death. That is when he was on the way coming there.
Naye Abubakar Mukoya ambaye amempoteza mkewe aliyekuwa mwalimu katika shule ya Joystart Academy Mandera amekana kuwa mashambulizi hayo yalikuwa ya kidini.
Though nimemuoa mimi Muislamu, lakini yeye ni anatumia majina ya Kikristo na bado ako kwa dini yake ya Kikristo. So it was very unfair. Kama ilifanywa na Waislamu, huo sio Uislamu. Na kama ilifanywa kwa nia nyingine ile, Mungu ndiye analipa kila nia.
Ni suala la kutamausha sana, kwani wengi wa waliokumbana na mauti hayo walikuwa ni wa miaka baina ya 20 na 30. Kutia msumari moto kwenye kidonda, 24 kati ya 28 waliouawa walikuwa wamekwenda kuleta tofauti eneo la Mandera kwa kutoa elimu. Chama cha walimu nchini KNUT nacho hakijasita kutoa kauli yake kuwa walimu wote waliokuwa wakifanya kazi katika maeneo ambayo hali ya usalama ni tete wasiripoti kazini ifikapo Januari mwakani, na kuwa wote walioathiriwa wafidiwe.
Sehemu zilizotajwa walimu watoke huko mara moja. Hii haitaki mkutano ya sisi na mwajiri.
Of their status, the state must take full responsibility and fully compensate their families. Full compensation. This we are not going to negotiate.
Na kwa wakuu wa usalama ambao ni dhahiri shahiri kuwa wametepetea.
Na kama mtu kazi yake haiwezi, na yeye siye mtu peke yake hapo, kwa nini asiondolewe mara moja?
Aidha, akizungumza katika kikao na wanahabari, naibu wa rais William Ruto amewakosoa viongozi wa chama cha waalimu na kuwataka waungane na serikali kupambana na ugaidi.
And it is understandable that the Kenya National Union of Teachers would have made that statement. But I don't think it is the right statement to make, because then we make those who committed this crime look like they have succeeded.
Hadi kufikia sasa maiti hizo 28 zinaendelea kuhifadhiwa hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo, jamaa zao wakitarajiwa kuzichukua hapo kesho kwa mazishi. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.